Stori kwa sasa katika soka la Bongo ni tathmini za wachambuzi kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC ambao ulichezwa jana katika uwanja wa Azam Complex Mbande Chamazi majira ya saa 12 jioni, lakini mchezo huo ulimalizika kwa goli la dakika 33 lililofungwa na Jibril Sillah. Nasema ulimalizika kwa sababu dakika 60 za mchezo huo zilimalizika kwa goli hilo hilo moja ambapo Azam FC waliibuka na ushindi na kuwafunga Yanga ambao walikuwa wakiwasumbua kwa muda mrefu. Hata mchezo wa mwisho wa Ngao ya Jamii Yanga walifunga Azam FC magoli 4-1. Mchambuzi wa soka Hans Rafael kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika maoni yake kuhusiana na mchezo huu ambapo ulimalizika kwa Yanga kuwa pungufu baada ya beki wao tegemeo Ibrahim Bacca kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja kutokana na kucheza faulo au kumzuia nafasi ya kufunga Nasoro Saaduni wa Azam FC katika dakika 21 ya mchezo huo. Hans Rafael ameandika hivi: mara kibao timu zikipigwa kadi nyekundu huwa zinarudi nyuma kupaki basi. Hivi majuzi Arsenal walipigwa kadi nyekundu dhidi ya Man City wakaamua kurudi nyuma ili kuziba mashimo yote. Guys, ile ni Arsenal ya Saka na Saliba. Ukipigwa kadi nyekundu mpinzani anapata numerical advantage, ila Yanga hawakuruhusu hilo dhidi ya timu kubwa kama Azam. Leo Yanga wamepigwa kadi nyekundu mapema, ila Gamondi hakuonyesha hofu yoyote. Alibadili mfumo kutoka kwenye back 3 na kuwa channel ya kulia, ila malengo yalikuwa ni kushambulia. Pamoja na Azam kuwa kamili, ila bado alilazimishwa kukaa nyuma. Gamondi ni fundi mwenye mbinu na mentality ya kushambulia. A coach must be technician and Gamondi ni master of ma-tactician. Hayo ni maneno ya mchambuzi Hans Rafael. Wewe una nini kuhusiana na maoni haya hapo? Lakini umeonaje game ya Yanga dhidi ya Azam FC? Hapa na TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma, mwenendo producer wangu ni Edwin TZA.